Watu ya Kengo hai. Kengo hamjambo? Kengo hoi. Hapa ni Igembe Central kwenyewe, pahali ya wanaume kamili, wale hawanunui uoga. Watu ya Kengo, nimekuja kusikiza ground. Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, ulifukuza mimi kwa serikali, ukafukuza Linturi kwa serikali, ati unataka kutufukuza Meru? Inawezekana? Inawezekana? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Mtalinda Riggy G, mtalinda yeye. Riggy G amelindwa, hajalindwa? Niko hapa, siko hapa? Unajua huyu Kasongo ni muongo, si ndio? Alitudanganya ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Biashara yetu ya miraa alitudanganya, si ndio? Eh? Huyu Kasongo, mimi na Mithika Linturi tulikosana na yeye kwa sababu biashara ya miraa ameweka mtoto wake na Aden Duale ndio ameharibu biashara yetu ya miraa. Apigiwe nduru Kasongo, pigieni nduru, pigieni nduru, pigieni nduru. Wewe mheshimiwa wa Igembe Central, unashikana na Kasongo kufinya watu yako wale walikuchagua. Ameangamiza hao, ameharibu biashara ya miraa. Wewe unachukua pesa kidogo kwake kupanga mawe. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Huyu mheshimiwa amepanga mawe, aende asiende? Aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Si huyu mheshimiwa mlimwambia asipitishe finance bill, akapitisha, mkamwambia bado fukuza Riggy G, akamfukuza. Ameshikana na Kasongo kuuza miraa yetu, ametupangia mawe, anataka kupiga akina mama. Ni bure, si bure? Tumpatie adabu, tusimpatie? Mtafukuza yeye? Wangapi wanaenda mheshimiwa aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Wewe mheshimiwa, wewe ni bure sana, wewe ni ovyo, unatumiwa na Kasongo kupewa pesa kidogo, kupiga akina mama, kupiga vijana. Vijana wetu natolea nyinyi kofia. Vijana hoe! Vijana hoe! Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Tumekubaliana. Gen Z mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura. Tutaamuka asubuhi kumfukuza huyu Kasongo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka nione watu ya Igembe Central wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Ati yeye amekuja hapa Meru kudanganya wakulima ya maziwa. Ni muongo, si muongo? Ni mwizi, si mwizi? Amepora Kenya, hajapora? Ameua watoto wetu, hajaua? Ameharibu biashara, hajaharibu? Ameharibu kilimo, hajaharibu? Alifukuza Linturi, hakumfukuza? Ni mnyama, si mnyama? Ni mnyama, si mnyama? Dawa ya Kasongo ni kwenda nyumbani, na Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumaro? Mimi kwa sababu tuko na mikutano mingi sana, nataka tu ni wajulishe viongozi nimetembea na hawa, wataenda kuzungumza mbele, si ndio? Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North anaitwa Mheshimiwa Gakuya, pigieni ya makofi. Tuko na mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Mwago, pigia makofi.
Tuko na mheshimiwa wa zamani wa Limuru Peter Mwathi, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Kiambu Town wa zamani Jude Jomo, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa wa Kasarani Maze Gakuya, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Mwafrika, pigia makofi. Gen Z mpo? Watu wetu mko? Tumekubaliana tutafukuza Kasongo. Makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya Kasongo. Sasa tumeunda chama chetu cha DC, chama cha DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP, DCP. Tumekubaliana watu wetu, tumekubaliana. Huyu Kasongo nimkimbize, nimsukume, nisukume Kasongo, nimsukume, nimsukume, nimsukume. Mimi nitasukuma Kasongo na nyinyi msukume huyu mbunge. Mtamsukuma? Mtasukuma huyu mjumbe? Harambee! Harambee! Niko na deputy party leader wetu Senator Cleophas Malala.
Watu wa Igembe Central muko sawa? Mimi natoka kule Western. Na unajua watu wa Western na watu wa Meru ni makuzo. Nikisema hi cousins, hi cousins. Mimi niko na swali mbili. Wakati walikuwa wanatoa Riggy G kwa kiti, yule mbunge wenyu wa hapa alisema kwamba nyinyi watu wa Igembe Central ndio mlimtuma watoe Riggy G kwa kiti. Ni ukweli? Ni nyinyi mlimtuma? Leo hii yeye ndo amepewa pesa kupiga Riggy G mawe. Mimi nataka kuwauliza 2027 huyo jamaa anaenda nyumbani? Aende nyumbani? Aende nyumbani? Jambo la mwisho, 2027 Riggy G akisimama kura na William Ruto, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Na William Ruto akisimama na kondoo, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Kondoo ama William Ruto? Harambee!
Tuko na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Maoka Maore. Tuko na mheshimiwa wa Gatanga Mheshimiwa Edward Mureu. Tuko na senata wa Kirinyaga Senator Murango. Kuna huyu kijana anasikia anataka kiti cha mbunge. Haya, patia huyu kijana microphone. Hii kijana ako sawa?
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu wa Igembe Central, naitwa Elias Geteye, nimetoka area maili 3, naomba kiti ya mbunge. Kele aende asiende? Kele aende asiende? Kele one term. Kasongo one term. Tuko na Riggy G. Yule jamaa ambaye alipiga kura kufukuza Riggy G aende asiende? Yule jamaa ameharibu miraa aende asiende? Kele aende.
Haya, asante.
Kele one term.
Thank you.
Kwa hivyo sisi tunashukuru Riggy G kwa kufika hapa leo, na tunasema sisi tutapeleka huyu jamaa amekurusha mawe leo, ataenda nyumbani. Huyu jamaa ataenda nyumbani.
Haya.
Saa 2 asubuhi tutapeleka yeye nyumbani.
Asante.
Baki salama.
Ngoja kidogo. Haya, tuko na mheshimiwa mwingine hapa ambaye anataka kiti ya mjumbe.
Watu wa Igembe Central hapa Kiengo, harambee! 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 Riggy G wakiwa na Mithika Linturi wamezunguka Kenya mzima, wameenda Western, wameenda Coast, kila mahali ni one term. Hapa Kiengo mnasema aje? Kiengo boriwatia? Kiengo boriwatia? Kwa muntu bwatarire wetwa Kele arongo erwi Kasongo akaenda akafukuza Riggy G, akafukuza akasema ninyi mlituma ibabu bwa motomete, ibabu bwa motomete ikasongo kandwe Kele awenga Gachagua ayakira barabara ekore lami nakere.
Asante.
Au ayakira yathero lami nakere.
Thank you.
Toyua Kele maasi, Kele maasi, Kele maasi, Kele ni one term na 2027 Muthara MP twekera barabara kia tolami Kele ane.
Asante, thank you. Haya.
Harambee!
Haya.
Harambee!
Haya, huyo kijana hapo. Haya, huyo kijana.
Igembe Central oye! Oye! Harambee! Harambee! Ndio miraa ipate bei mzuri. Ruto must go. Sawa sawa. Ndio miraa ikuwe sawa, Ruto must. Ndio miraa ikuwe sawa, Kele must. Batu tuwere watire. Gachagua anda barabara ya koreka abwethua. Antu betu abwethua. Ibana tukwatania Daniel Kele karitho na kwa yake bondo no peo.
Thank you.
Kele no peo.
Haya, haya.
Kinya itemote.
Haya.
Kinya kawangara.
Haya.
Kinya kelama. Bondo no mbio.
Haya, huyu Timo anataka kiti cha center. Huyu Timo Githinji aseme jambo.
Vijana oye! Vijana oye! DCP! Vijana msitumike tena. Hakuna kufunga barabara zetu na hakuna zenye wamejenga. Kuna barabara wamejenga, kuna zenye wamejenga. Mbona wanafunga zile sisi tulijenga kitambo? Wajenge saa hii. Mimi naitwa Timothy Kethenji, mimi ni mtoto wa Igembe, na mimi nataka munipatie Senate ndio niende nikawatetee nyinyi vijana, ndio niende nikawatetee nyinyi.
Asante. Asante, thank you.
Asante sana.
Tuko na wakili Mugambi Manyara anataka kiti cha Senate.
Antu betu ba Kiengo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndauga harambee bokauga one. Harambee! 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 Asanteni sana kwa kukaribisha sisi hapa pamoja na Riggy G wakiwa na captain.
Asante. Haya, huyu kijana.
Mimi najua mlinipigia kura mingi 2017 na najua 2027 tutakuwa pamoja, munipeleke Senate. Mungu awabariki.
Haya, asante. Huyo kijana Gen Z, Gen Z mpo? Haya, patia huyu kijana Gen Z. Patia huyu kijana Gen Z. Haya, Gen Z huyo kijana. Wewe kijana huyo, ya huyo. Wewe huyo kijana. Wewe yule. Wewe ngoja. Haya, wewe kijana, wewe ngoja kidogo. Gen Z mpo? Haya, Gen Z.
Harambee! Sema one term. Masema ni one term. Mimi mkazi wa Igembe Central sijawahi ona aibu ingine kama hii imetoka leo. Badala ya mjumbe wetu apatiwe pesa tutengenezee barabara ya Kore, yeye anapatiwa pesa anakuja kulipa vijana wamtukuze Riggy G hadi asiende. Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elfas Modeste Mpolo na hapa kiti ya MCA Igembe East 1. Tuko pamoja.
Asante. Thank you. Haya, huyu Gen Z, Gen Z mpo? Haya, iko Gen Z mwingine hapa. Hii ni wakati ya Gen Z, si ndio? Haya, Gen Z endelea.
Watu wa Igembe, kwa majina naitwa Kimathi Kenneth, nagombea kiti MP, natokea eneo la Kiveo. One time ama si one time? One time ama one si one time? Gen Z, eh? Harambee! Harambee! Thank you.
Watu ya Kiengo tumekubaliana ni one term, si one term.